Naam, Stanley Kinyanjui ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Karibu mtazamaji. Msongamano unaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya hospitali za umma ambazo bado zina chanjo za watoto huku uhaba mkubwa ukiendelea nchini. Wazazi wanalazimika kusafiri mbali kutafuta chanjo hizo huku wahudumu wa afya wakihofia athari kwa afya ya watoto ambao wamekosa kupata chanjo kwa wakati unaofaa. Crispin Otieno ana maelezo zaidi.
Katika hospitali kuu ya rufaa ya Kisii, foleni za wazazi wakiwa wamebeba wana wao mgongoni.
Pole.
Atieno Maureen amesafiri umbali wa kilomita 50 kutoka Mugirango Kusini hadi katika hospitali hii kutokana na ukosefu wa chanjo. Ni safari aliyolazimika kufanya ili kumpa mtoto wake kinga na kumhakikishia afya bora.
Asking around the environment where I come from, there was none. I looked for around 3 hospitals. Hawakuwa nayo. Alafu nikaambiwa nikuje hapa.
Zaidi ya hospitali 100 katika kaunti ya Kisii zinakabiliwa na uhaba wa chanjo. Baadhi ya chanjo ambazo zinakosekana hapa ni kama vile BCG ambayo hupewa mtoto anapozaliwa, chanjo ya MMR inayomkinga mtoto dhidi ya ukambi na rubela, chanjo ya DPT dhidi ya pepopunda na kifaduro, na hata chanjo dhidi ya virusi vya korona.
That crisis, it's like it's everywhere, but the moment the vaccines will be available, they'll get.
When we had announced that we have the vaccines received, bring your children for the same. It may have delayed, but it will still serve the purpose that it's meant to do.
Uhaba wa chanjo umeathiri kaunti zote za humu nchini. Katika kaunti ya Kisumu, baadhi ya wazazi wamelazimika kutafuta afueni katika hospitali ya Lumumba. Hii ni baada ya kuzuru hospitali kadhaa na kukosa chanjo wanazohitaji ili kuwakinga wana wao dhidi ya magonjwa.
Hakuna vaccine. District nilienda morning, there's no vaccine. Police dog nilienda, hakuna vaccines.
It's time that Kenya start thinking of manufacturing their own vaccines within the country. And I think Kenya need to mobilize resources and even partners.
Madaktari wanahofia kuwa kucheleweshwa kwa chanjo mtoto anapohitajika kuzipata kunahatarisha maisha ya watoto hao.
Chanjo huzuia magonjwa mengi. Inamaanisha kwamba milioni kama milioni 1.6 ya watoto wanaweza kushikwa na magonjwa ambayo zinaweza zuiliwa na kupata chanjo.
Wizara ya Afya iliahidi kuwa chanjo zitapatikana mwezi ujao, ila wazazi wanazidi kuwa na wasiwasi kadri siku zinavyosonga na hali kusalia tete hospitalini. Maelfu ya Wakenya wanapoendelea kumiminika katika hospitali mbalimbali kote nchini kutafuta chanjo kwa wanao, wito unazidi kutolewa kwa serikali kufanya hima ili kushughulikia uhaba uliopo kwa sasa kabla hali haijakuwa mbaya zaidi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, katika hospitali ya rufaa ya Kisii.